Haleluya. Bwana asifiwe kila mmoja mahali ulipo, na kushukuru kwa sababu ya kutujoin mara tena katika neno la siku ya leo. Najua ya kwamba hili ni neno ambalo Mungu amelitayarisha na ili likaweza kutusaidia sisi sasa hivi na katika maishani yetu ya usoni katika jina la Yesu Kristo. Na ningependa tukaweza kuomba na ili tukaanze kusikia kile ambacho Mungu ako nacho kwetu sisi siku hii ya leo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na pia kwa sababu ya fadhili zako, kwa maana ni za milele na hata milele. Pokea sifa na utukufu, kwa maana unastahili na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunapoenda kusikia neno lako, tunakuomba Bwana ukatuongoze, tunakuomba Bwana ukae pamoja nasi, ukabariki kila mmoja ambaye atakaweza kulisikiza hili neno. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tena tunaamini. Amen. Siku ya leo ningependa tukaweza kuangalia jambo fulani ambalo ni la muhimu sana maishani, na tunajua ya kwamba katika maisha ya mtu kuna wakati unafika unajipata katika taabu, unajipata katika magumu, na kila wakati mtu ako katika hali hiyo, unahitaji mtu wa kukusaidia ama unahitaji mtu wa kukuokoa. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo ningependa tukaweza kuangalia wokovu wa Mungu ama God's salvation in trouble, ya kwamba ni wokovu wa Mungu katika taabu ama katika shida. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, the Bible says that the thief ama shetani mwenyewe hakuji kwa sababu ingine na ila tu anakuja kuimba, kuharibu na hata kuua. Lakini maandiko inasema ya kwamba kuna mmoja ambaye alikuja ili atuokoe, tukaweza kuwa na wokovu, tuweze kuwa na uhai sasa na hata milele. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kama jinsi ambavyo hii topic iko siku ya leo, hakujalishi kama tayari uko katika shida. Ni kweli shetani anaweza kuwa amefaulu kukuweka katika taabu ama kukuweka katika shida, lakini nataka kusema ya kwamba there is God who is there to save us, there is God who is there to save you, there is God who is there to save your family in the mighty name of Jesus Christ. Na ninatangaza siku ya leo, wacha kuwe na wokovu wa Mungu, mkono wa Mungu wa wokovu ukaweza kukuokoa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 7 mstari wa 10, the Bible says, Psalms chapter number 7 and verse 10. The Bible says, David akiongea ama akiomba anaambia Mungu ya kwamba, ama anasema ya kwamba, my defense is of God who saves the upright in heart. Wacha nirudie tena. My defense is of God who saves me from, who saves the upright in heart. Ningependa kuirudia mara tena. That my defense is of God who saves the upright in heart. Psalms chapter number 18. Najua ya kwamba katika kitabu cha Zaburi kuna mahali ama kuna place, a lot of places ambapo utapata inaongea kuhusu wokovu wa Mungu. Maandiko inasema in the book of Psalms 18 verse 1 and 2, I will love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength, in whom I trust, my buckler and the horn of my salvation and my high tower. Glory be to the name of the Lord. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako siku ya leo, tunenee jinsi upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ningependa kusema ya kwamba hakuna wokovu kama hakuna taabu. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba taabu kwanza hukuja na ili wokovu ukaweza kuingia. Wakati Yesu Kristo alikuja hapa duniani, tunasoma maandiko vizuri sana na tunaona ya kwamba ni wakati Mungu aliangalia dunia akaona ya kwamba kwa sababu ya taabu iliyo ndani ya dunia na ambayo inaletwa na dhambi, kile ambacho kitafuata ni kifo na kuangamia. Lakini Mungu akasema ya kwamba ni kwa sababu ninapenda hawa watu, Sitakubali waweze kuangamia. Nitateremsha ama nitapeana mtoto wangu wa pekee na ili akawe mwokozi wa dunia yote. Bwana asifiwe sana. Ni kusema ya kwamba wakati huo hakuna kitu chochote ambacho kingesimamishwa kikaweza kuleta wokovu. Hata kama watu walikuwa wanachinja mbuzi, wanachinja vitu zile zingine, wakamwaga damu waoshwe dhambi zao, hakukuwa na mwokozi wakati huo. Lakini Mungu akaona ya kwamba watu wakiendelea hivi, kile ambacho kitafuata ni kuangamia. Lakini akasema ya kwamba sitaki watu wangu waangamie. Akasema I must send a savior, lazima nitume mwokozi. Na mwokozi ni nani? Ni Yesu Kristo. Na siku ya leo najua ya kwamba kila wakati tunapata taabu, tunatafuta ni nani atatuokoa, tunatafuta ni nani atatusaidia kutoka ndani ya taabu hii, ni nani atatusaidia kutoka ndani ya hali ambayo ni ngumu katika maisha. Lakini siku ya leo nimekuja kusema there is God's salvation in every trouble. Kuna wokovu wa Mungu katika kila shida. Kuna wokovu wa Mungu katika kila taabu. Kuna wokovu wa Mungu katika kila hali ambayo unaweza kujipata ndani yake. Na kwa hivyo hakuna haja ya kuhangaika ndani ya moyo wako. Watu wengi siku hizi ama watu wengi katika dunia unapata ya kwamba hata kile ambacho kinawaua sio maugonjwa ya kujileta yenyewe, lakini kwa sababu taabu zimekuwa mingi, mtu anajipea stress, anapata magonjwa ya ulcers. Ni kwa sababu anashindwa ni nani ataniokoa, anashindwa ya kwamba ni nani atanisaidia. Lakini siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba kuna msaidizi ambaye hakai kama wasaidizi wengine. Kuna mwokozi ambaye hafanani na waokozi wengine. Kuna watu wengi wanaweza kusema ya kwamba ni wanaweza kukuokoa, lakini there is no other salvation that defeats the salvation of our God. Hakuna ushindi, hakuna wokovu ambao unashinda wokovu wa Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo maandiko tumesema in the book of Psalms chapter number 7 verse 10 ya kwamba Daudi anasema ya kwamba Mungu ndiye ananilinda, Mungu ndiye ananidefend. Anasema ya kwamba yeye ndiye huokoa wale ambao wamesimama vizuri. He is the savior of those who stand well. He is the savior of the upright. Kama wewe umesimama vizuri, nataka kukuambia siku ya leo, hakujalishi ni mangumu magani yamekupata, hakujalishi ni mashinda gani yamekupata, hakujalishi ni taabu gani imekupata, lakini nataka kukuambia ya kwamba there is the savior of the upright. Kuna Mungu ambaye anaokoa wale ambao wamesimama na kumwamini. Kuna Mungu ambaye anaokoa wale ambao wamesimama na kusema ya kwamba Mungu ninakuhitaji, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila hali ambayo ni ngumu, kila mtu anakimbia akitafuta mahali atapata msaada. Watu wengine hata wanakosea, wanaenda mahali ambapo kuna waganga, wanawaomba msaada, lakini nataka kukuambia ya kwamba hakuna msaada utakusaidia kama msaada ambao utapewa na Mungu. Hakuna yeyote ambaye atakuokoa kama vile Mungu atakuokoa. Yesu Kristo alikuja hapa duniani tusiweze kuangamia na moto wa milele na milele. Na kwa hivyo hata siku ya leo kama moto wa milele na milele hautatuangamiza, kwa maana tuko na Mwokozi, hata moto ambao tunaweza kupitia ndani yake hauwezi kutuangamiza katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alikuja kutuokoa ndani ya moto wa kuzimu, hata moto ambao tunapitia ndani yake atatuokoa katika jina la Yesu. Tuliona akiokoa Shadraka, Meshach na Abednego, wakawekwa ndani ya moto, lakini walifurahia kwa maana walisema tuko na Mwokozi na siku ya leo atatuokoa. Danieli akawekwa ndani ya shimo la simba, lakini hakuogopa because he had a savior. Alikuwa na Mwokozi. Haleluya! Naomba ya kwamba Mwokozi akuwe pamoja na wewe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli ya kwamba ukipitia katika dunia lazima utapitia mangumu, lakini usiogope kwa maana uko na Mwokozi. Wakati Joshua alikuwa anatumwa na Mungu, akaambiwa ya kwamba usiogope kwa maana niko pamoja na wewe. Alijua ya kwamba ama Mungu alijua ya kwamba Joshua atakapokuwa akiendelea katika safari atapatana na Ngumu. Alijua ya kwamba maadui watamuinukia, lakini akamwambia ya kwamba because I am the savior, I will be with you, so do not fear, do not be afraid, but be courageous in the mighty name of Jesus. Nimekuja kukuambia mtu wa Mungu siku ya leo, usiogope chochote, kwa maana uko na Mwokozi ndani yako. Haleluya. Paulo alisema ya kwamba I will not fear, for who is in me, he is greater than who is in this world. Na kwa hivyo hata kama mambo ya dunia yanaweza kuja ikiwa na nguvu, najua niko na Mwokozi ambaye ako na nguvu kushinda mambo ya dunia. Hata kama taabu zitakuwa mingi, niko na Mungu ambaye ako ndani yangu na ako na nguvu ya kuniokoa kutokana na hiyo taabu, katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kusema even as a nation we have a savior in the mighty name of Jesus. God's salvation in a time of trouble, it will always help you in Jesus' mighty name. Wakati Mungu atakusudia kukusaidia, haleluya, hakujalishi umewekwa ndani ya shimo gani, hakujalishi umewekwa ndani ya moto gani, hakujalishi umewekwa ndani ya giza inakaa aje, lakini wakati wowote Mungu ako pamoja nawe, atakuokoa. His salvation is with you wherever you go in Jesus' mighty name. Na wokovu wa Mungu si ati unakuja, lakini wakati uko na Mungu, you have the salvation of God with you. Bwana asifiwe sana. Danieli hakuomba ati sasa Mungu kuja uniokoe, but he was happy kwa maana ametetea Mungu wake, amekuwa upright. Na maandiko imesema ya kwamba hapo verse, part B ya verse 10 imesema ya kwamba he is the savior of the upright in heart, ya kwamba ni mwokozi, haleluya, wa wale ambao ni watakatifu, ni mwokozi wa wale ambao wamesimama vizuri katika mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama uko na Mungu ndani yako, kama umeokoka, if God has made you an upright person, haufai kujali, haufai kuwa ati unaogopa, kwa maana Mungu ako hapa pamoja na wewe na ako na kusudi ya kukusaidia, ako na kusudi ya kukuokoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza kubarisha ukuwe ndani ya ugonjwa, lakini ako hapo ili akuokoe kutokana na huo ugonjwa na ili jina lake lipate utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza kukubalisha upitie katika moto, lakini hajakukubalisha upitie moto na ili ukaweza kuangamia, lakini utapitia moto akuokoe na upate utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ili Mungu apate utukufu hapa duniani, lazima atatutumia sisi. Tunaweza kuwa katika janga hata la coronavirus, lakini ndani yake Mungu atapata utukufu, kwa maana atakuja na atuokoe katika jina la Yesu Kristo. I declare God's salvation in your life today in the mighty name of Jesus Christ. I declare God's salvation in your life, in your family, in your business, in everything that you do. I declare God's salvation upon your life in Jesus' mighty name. Hallelujah. Siku ya leo watu wengi wanalia, lakini we thank God for every time we come into this place before we come to preach. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo tunapitia. Ni kwa sababu mambo haya, haleluya. Wakati mmoja Yesu Kristo wakati alipata Lazarus amegonjeka, maandiko inasema ya kwamba akasema ya kwamba shukuruni Mungu kwa maana ugonjwa huu sio wa kifo, lakini ugonjwa huu ni wa kulitukuza jina la Bwana. Ugonjwa tunaweza uchukua kama hali ya taabu. Mtu huyu anataabika, ako na mauchungu ndani ya moyo wake, ako na mauchungu ndani ya mwili wake, lakini Yesu anakuja kusema ya kwamba hiyo si ya kifo, lakini ni ya kulitukuza jina la Bwana Yesu Kristo. Atalitukuza aje? Ni wakati ambapo ataokolewa kutoka kwa ugonjwa, akaweza kupata uponyaji. Hapo watu wakaanza kusema kweli Mungu ako na nguvu za kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kusema pia nawe, taabu ambayo uko ndani yake siku ya leo sio ya kukuangamiza, haleluya, lakini ni ya kulitukuza jina la Bwana Yesu Kristo, ni ya kulitukuza jina la Mungu. Na kwa hivyo ninatangaza katika kila taabu uko ndani yake, wacha ukapata wokovu wa Mungu na ili Bwana akapata utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kama nchi, kila taabu ambayo tuko ndani yake, Tunatangaza ya kwamba the time is coming ambapo Mungu atakubalisha wokovu wake uonekane. Haleluya! Na wokovu wake ukionekana, hakuna shaka, lakini tunajua ya kwamba jina la Mungu litaweza kutukuka katika jina la Yesu Kristo. On last time tulikuwa tunasema ya kwamba kuna nguvu ambazo ziko katika jina la Yesu Kristo, na kupitia kwa hizo nguvu mtu anaokolewa. Kupitia kwa hizo nguvu kiwete kiliokolewa kutokana na kila kifungo cha kuwekwa mahali pamoja, stagnated, akaazimiwa kwamba sasa simama, ukaweza kujitembeza. Hata siku ya leo jina la Yesu Kristo lina nguvu, na kwa sababu ya nguvu hizo tutapata kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Hata kama tuko ndani ya giza, there is God's salvation from darkness and he will bring his light in Jesus mighty name. Hata kama tuko ndani ya moto, kuna wokovu wa Mungu ndani ya moto. Haleluya! Mtu wa nne ataonekana. Shadrach, Meshach na Abednego wakawekwa wakiwa watatu, lakini Mwokozi akakuja. Haleluya! Mwokozi alikuja ndani ya taabu. Hakukuja wakati hawako wamewekwa ndani ya moto, lakini wakati waliwekwa ndani ya moto, Mwokozi alikuja na ili akaweza kutukuka, akawaokoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Wanaweza kuwa wamesema ya kwamba wamekuangamiza kwa kukuweka ndani ya taabu, wameongea vibaya kwa sababu yako, wakadhani unaisha, lakini I have come to say, katika hayo mabaya Mwokozi anakuja, atasimama, atakuokoa na watasema Mungu wako ni Mungu wa ukweli. Oh my God! Wakaweka Danieli ndani ya shimo la simba, lakini hawakujua ya kwamba kuna Mwokozi ndani yake. Wakati alifika pale, instead ya lions ama simba wamuue, waliweza kukaa pamoja na wao bila kusubuana. Alikuwa anawasugua tu kwa sababu ni shida alikuwa ndani yake, kwa maana alikuwa na Mwokozi, akasugua shida na akaweza kuishinda. Bwana asifiwe sana. Lakini wale ambao walikuwa wamemuweka ndani, wakati waliwekwa hawakufika chini, lakini walishikwa wakamalizwa, wakakuliwa na zile simba. Ni kwa sababu gani? Danieli alikuwa, he was an upright man, and the Bible has said that God is the savior of the upright. Oh my God. God is your savior. God is your savior. I declare God's salvation in your life today in the mighty name of Jesus Christ. Kama kanisa tusitaabike, tusiaibike. Bwana asifiwe sana. We have a God who is our savior, and even in this darkness he will save us. Bwana asifiwe. Atatuokoa na atapata utukufu. There is God's salvation in every trouble. Bwana asifiwe. First Corinthians ni vizuri tuweze kuisoma katika jina la Yesu Kristo tunapoendelea kumalizia. First Corinthians chapter number 10. Hallelujah. First Corinthians chapter number 10 verse 13. Maandiko inasema ya kwamba there has no temptation taken you but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape. Hallelujah. Hiyo ndio nataka tushike ya kwamba but will with the temptation also he will make a way to escape that you may be able to bear it. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba katika kila hali, hapa inaongea kuhusu temptation, lakini katika kila hali maandiko inasema ya kwamba Mungu kwa sababu ya nguvu za wokovu wake atatengeneza njia yako wewe kutorokea. Bwana asifiwe sana. Hata kama mambo yamekuwa magumu sana, umesukumwa sana, Mungu anatengeneza njia ya wokovu. Praise the name of the Lord. Hata kama mambo yamekulemea wewe kama baba, kama mama, kama kijana, kama mtoto, natangaza ya kwamba God is making a way of salvation and he will save you and you will glorify the name of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama umesukumwa na maadui, there is God in heaven who hears your prayers and who answers your prayers. He is the Savior. Yeye ndiye Mwokozi, atatengeneza njia ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Natangaza njia ya wokovu maishani mwako. Wakati wana wa Israeli walifika pale katika Red Sea, The Bible says God made a way in the sea. In the midst of the sea, akatengeneza njia. It was a way of salvation. Even for you today, Mungu atatengeneza njia ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana yeye ndiye Mwokozi. He will make a way of salvation in your life in the mighty name of Jesus. Hata kama ni dhambi imekusukuma, God is making a way of salvation to you today in the mighty name of Jesus Christ. And I declare, let it be made today for you in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama ni ya shida, umewekwa katika hali ya shida, and may God make a way for you, the way of salvation in the mighty name of Jesus Christ. Hey, hallelujah. God's salvation in trouble, it is still with you. Mungu ako pamoja nawe. Maandiko imetuambia ya kwamba he is faithful, yeye ni mwaminifu, na ametuahidi kitu moja ya kwamba hatatuacha. He will never leave us, he will never forsake us. Hakusema ya kwamba wakati ni kuzuri hatatuacha, lakini alisema hatatuacha kila wakati yako pamoja nasi, hatatuacha kila wakati yako hapo pamoja nasi. And so nataka kuambia siku ya leo, hakujalishi yale unapitia, God is together with you. God is still together with you. Mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba in Psalms 23, tunaijua vizuri sana, that even though I will walk in the valley of the shadow of death, I will not fear because of what? God is together with me. Hallelujah. Mwokozi ako pamoja nawe. Dada yangu, ndugu yangu, Mwokozi ako pamoja naye. Hata kama unapitia katika hilo valley of the shadow of death, God is your savior. He is together with you. Hata kuacha, ametuahidi ya kwamba hakuna wakati atatuacha. Hakuna wakati mmoja atakuacha ndugu yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwamini yeye leo. Trust in him. He will not leave you and he will not forsake you. He will always save you in every trouble. He will always save you. Kama uko mgonjwa, usidhani Mungu amekuacha. Anataka kujitukuza na mwili wako. Oh my God. Anakuja kukuponya, akuokoe ndani ya ugonjwa, na ili akakuokoe akaweza kulitukuza jina lake katika jina la Yesu Kristo. Uko na shida ya pesa ama kitu ingine kile, God is together with you even in that trouble, and anakuja kukuokoa ndani ya hiyo shida katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninakuombea Mungu atengeneze njia ya wokovu katika maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Atengeneze njia ya wokovu katika familia yako. Najua kuna mambo umekuwa umeng'ang'ana nayo na ukashindwa. There is God who is ready to save you. He is ready to save you. Oh my God, he is ready to save you. May he come and save you today in the mighty name of Jesus Christ. The God that saveth, may he come and save your life. May he come and save your family. May he come and save your business. May he come and save everything that you do in your heart in the mighty name of Jesus Christ. Hata katika nchi ya Kenya tunatangaza mara tena, may this God come and save our nation in the mighty name of Jesus Christ. Na hakujalishi ni shida gani, I declare today, may God come and save you today. Mungu na akuje akuokoe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko imesema ya kwamba in every temptation he will also make a way for you to escape. In every trouble he will also make a way for you to escape. In every sickness he will make a way for you to escape. It is the way of salvation because he is God of salvation. His salvation will come upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Hata kama maadui wanaona ya kwamba wamekushika, natangaza ya kwamba siku ya leo hawatafaulu, wataaibika kwa sababu ya wokovu wa Mungu wako, kwa sababu ya wokovu ya Mungu ambaye tunaamini. Wataaibika katika jina la Yesu Kristo. Walidhani wamecheka na ili kwa sababu ati umeangamia, waambia ya kwamba haujaangamia, kwa maana Mwokozi ako pamoja nawe. Amesema ya kwamba hatatuacha, hatatuacha, hatakuacha, hataacha familia yako. He is there together with you, and so he will save you in the mighty name of Jesus Christ. May God bless you. May God's salvation